Voi. Tusikie wakazi wa Voi wanasemaje kuhusiana na mchakato huo mzima.
Sioni ni vyema kutafuta kazi nje kwa sababu hapa Kenya kuna opportunity mingi za kazi. So singeona eti tutoke twende ng'ambo wakati hapa Kenya unaweza jenga viwanda na tukapata ajira.
Kazi hakuna. Kuna watu wamesoma ma universities, wana madiploma, wana madigrii, lakini kazi hawapati. Sasa watu wanaona afadhali aende nchi ya nje upate iko kidogo kuliko kukaa, wasikia, kuliko kukaa hapa nchini na hapa kwenye nchi upati chochote.
Serikali yani okay, haina mikakati mizuri ya kupatia vijana kazi, kwa sababu ukiangalia industry zilianzishwa wakati wa ukoloni mpaka sasa hakuna industry nyingine nyingi zimekuja. Kwa hivyo kwa sababu hiyo inabidi watafute alternative, wapeleke watu nje. Kitu ya pili pia unapata population ya vijana Kenya ni nyingi, vijana wako wengi na serikali imeshindwa kuaccommodate hao vijana wote katika job opportunities. Nje unapata mtu analipwa kulingana na vile anafaa kulipwa, kulingana na sheria vile iliyoko, vile anafaa kulipwa. Ukiangalia Kenya unapata mtu analipwa vile organization ina decide. So hiyo ni kitu moja ya kwanza pia inafanya watu waende nje. Unalipwa kama professional kule. Huku unaweza kuwa uko ni your professional lakini ulipi kulingana na hiyo profession.
Vile viwanda vilikuwa kama like Pan Paper ilikufa, hiyo ingepatia vijana kazi. Kama hapa kote Taveta tulikuwaga na kiwanda hiki cha cotton kilikufa, kingefunguliwa ama kingefufuliwa tukalima pamba vile ilikuwa inalimwa Taita, obvious tungepata kazi instead ya kwenda nje. Maana kule kwenda nje, mimi nauliza swali moja, kule je, hakuna vijana? Na hata kama hawako, maana kama kuna watu nilisikia wakisema kule wazee ndio wengi kuliko vijana. Tutaenda maanake African wengi na vijana wengi Afrika hawana kazi, wataenda wataenda wataenda, watajaa. Wakijaa itakuwaje? Wale wengine wataenda wapi? Mimi swali langu lilikuwa nasema kama serikali zote both government, iwe ni ya county ama ni serikali kuu, Kenya ingewekeza sana kwa kufungua viwanda, na wanapofungua viwanda wafungue viwanda ambapo unaweza fanya kazi nyingi.
Unajua unaenda huko unakuacha bibi yako hapa, na wewe utaweza toka huko kufika hapa ukute bibi yako naye ameenda. Kwa hivyo sasa ni mzuri mtu ufanyie kazi nyumbani, mahali uko na watu yako. Kama kukwenda ng'ambo, wacha aende na bibi yake, sababu akienda ng'ambo aenda kukaa muda mrefu, hata ukituma pesa hiyo pesa isaidi mpaka mama akuangalie. Utaweza toka ukuje ukute tena wameongezewa mtu.
Hisia hizo kutoka kaunti ya Taita Taveta. Wengine wanahofu kwamba wakienda kutafuta zile shilingi na ndururu katika mataifa ya ughaibuni, wakirudi basi huku kwao majumbani kutakuwa kuna vuja.